Wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesisitiza kuwa serikali itaendelea kukabili makundi haramu na yenye itikadi kali baada ya kubainika kuwa yanaficha wahalifu. Akizungumza katika hafla ya ibada maeneo ya Ndenderu katika eneo bunge la Kiambaa, Kindiki alisema shambulio la Lamu linatekelezwa na watu wanaojulikana sana katika eneo hilo, ambapo watachapisha majina yao ili kukabiliwa na vitengo vya usalama vilivyo karibuni.
Bado hatujamaliza kukabiliana na hadhari za itikadi na mafunzo potovu, ziwe zimeletwa na watu wanajificha kwa dini ya Kiislamu, ziwe zimeletwa na watu wamejificha katika dini ya Kikristo, ziwe zimeletwa na watu ambao wamejificha katika dini za kitamaduni. Wamesababisha maafa ya wananchi wengi wa taifa la Kenya, wazee, wakina mama na watoto. Ile shughuli tunaendelea naye pale Kilifi Shakahola bado hatujamaliza, na ni kwa sababu watu fulani wakora walijificha kwa dini, wakachukua Biblia, wakaanza mambo ya mauaji. Baada ya uchunguzi kumalizika, wale wote ambao ni viongozi wa hayo makundi haramu waingie jela.
Na mwanamke mmoja